Katika maisha kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea na hauwezi ukaishi siku zote bila kutegemea chochote. Umeona? Hata rais mpaka aingie madarakani anategemea kura zako. Ukimpigia kura ndo anaingia madarakani kwa kweli. So kawaida imekuwa ni kawaida sana kwa sisi binadamu kuwa na undugu wa karibu, kula kwa pamoja, kupiga stori kwa pamoja, kuongea mambo mawili matatu kwa pamoja bila kubaguana, au sio bana? Sasa mimi kama Godfrey Bisambi bwana, kuna vitu huwa vinanikeraga sana. Huenda na wewe vinakukera sana, lakini kwako huenda ni kawaida watu kukaa chini kudiscuss maneno fulani na kuwa kwako sio fresh. Kwa hiyo mimi nikaona kwani sipige story na wana? Kwani Facebook ya nini bwana? Facebook ni kwa ajili ya kupiga story. Facebook unajua kuna kitu kimoja huwa nakifikiria sana. Kwa nini Facebook unashauriwa kuwa na marafiki ambao unawafahamu? Sasa mimi kwangu ni tofauti bwana. Unaweza ukakuta Facebook yangu marafiki ambao niliwapata nikiwa nawafahamu Facebook ni wachache sana kuliko wale marafiki ambao, yani mimi nipo Ngara, rafiki yangu yupo Rwanda, mwingine yuko Burundi. Kwa sababu bwana, mimi huwa naamini kwamba sote ni ndugu wa damu, lakini sisi Waafrika huwa tunaishi tofauti sana na wazungu. Kwa hiyo ndio maana unakuta marafiki zangu walio wengi ni Waafrika, kwa sababu nina maana yangu kwa nini marafiki zangu wengi wanakuwa Waafrika. Ngozi nyeusi bwana, huwa tunapendana sana, lakini pia huwa tunasapotiana ikifika wakati wa shida. Lakini kuna baadhi ya watu unajua, ndio maana wanakuambia kwamba msafara wa mamba mpaka na kenge wamo. Kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Sasa hao kenge ni wakina nani? Wao watu wanaotuharibia utamaduni wetu wa kawaida. Imekuwa ni kawaida kwa miaka ya sasa hivi. Wakati mimi nazaliwa, mimi sio mkubwa sana, mimi ni mdogo. Kwa umri wangu mimi ni ambavyo naona, nadhani mimi sina umri mkubwa sana. Lakini kipindi hicho nakuwa kuna baadhi ya mambo, maneno fulani, yani vijimambo fulani havikuwepo, lakini sasa hivi ukiangalia utaviona vipo na bado vinaendelea kuwepo, na ni vitu ambavyo vinaichafua Afrika. Umeona? Unaweza ukakuta ni nchi tofauti sana ambazo zina utamaduni wa hivyo vitu vichafu. Imekuwa ni kawaida kwa binadamu wawili kukaa sehemu moja na kuongea, lakini imekuwa sio kawaida, yani ni sio kawaida